Nikulete kidogo katika siasa. Mwezi wa 6 mwaka huu, katika moja ya mikutano yako ulisema kwamba unatazama kwamba upinzani katika mkoa wa Arusha wasipobadilisha aina ya siasa, wakasema kwamba wanaelekea kupotea. Unadhani ulikuwa ni sahihi sana au unadhani kwamba kauli iliyokuja kwamba hukutarajia, au unaona kwamba ulisema kwa wakati mwafaka na ulikuwa sahihi kusema hayo?
Nilikuwa sahihi, nilisema hivyo na leo nasema hivyo kwamba wapinzani wa Tanzania wasipobadili aina ya siasa watapotea, kwa sababu serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli yenyewe imejikita kwenye kuhangaika na shida za watu. Na ukiangalia hata mimi toka nimekuja hapa nimeshafanya ziara mkoa mzima. Nimekwenda wilaya zote sita, nimekwenda halmashauri zote saba, nimetembelea vijiji, nimetembelea kata, nimetembelea tarafa. Kote nilikuwa nakwenda kuzungumza na wananchi na mtatua shida zao. Sasa mwisho wa siku changamoto zao zikishaisha, wewe ukipiga porojo hawezi kusikiliza. Kwa hiyo sisi tumeacha biashara ya kushindana nao kwenye majukwaa kupiga porojo, tumekwenda kuhangaika na shida za watu wetu. Na nafikiri hayo ndio masuala ambayo Watanzania wanayataka.
Porojo sasa hivi hauna nafasi kwao.
Hazina nafasi kwenye awamu ya tano.